Kushika kasi kweli kweli.
Kushika kasi na ujue watu ambao wanaripoti taarifa za usajili wakina Ansi hapa, ukiingia mtandaoni unaona wanachachafya huko kwelikweli.
No.
Taarifa zimekuwepo za Simba kuingilia kati, na sasa hivi taarifa za ndani Simba wako pazuri kumnasa Fei, lakini wakati huo klabu yake ya zamani ya Young African nao wanatajwa kuhitaji huduma ya mchezaji huyo.
No.
Na Hans, nyinyi ndio mnafuatilia usajili wa wachezaji na sasa sisi tunafuatilia kwa mbali.
Wewe ufuatilie.
Unajua watu wanaoingia ndani, wakina Hans wana vyanzo vya ndani, wakina Mkomo wanaanza kuambia mpaka ticket wanayo, anaweza kuambia mpaka namba ya kiwanja.
Kina Mkomwa, kina Pablo.
Jana bwana kuna taarifa ngoja nikusomee hii kabla, najua na wewe una taarifa yako lakini nataka nikusomee.
Ndio.
Kuna huyu jamaa nani anaitwa huyu? Kuna taarifa moja jana niliiona. Kuna mwanahabari huyu atakuwa anatoka Rwanda sijui huyu.
Ndio.
Anakuambia kwamba kambi ya Fei wanakwenda South Africa kuzungumza na Kaizer Chiefs. Hii hapa yeye.
Kaizer Chiefs.
Hii hapa anakuambia breaking: Feisal Salum, Fei Toto's agent will travel to South Africa next week. Negotiations, yani wiki inaanzia leo hii.
Yeah.
Negotiations with Kaizer Chiefs will become more concrete after Soweto Derby. Feisal gave initial green light to discuss last month.
Huu ni ukweli usiofichika. Yanga anamhitaji Feitoto, Simba anamhitaji Feitoto, Kaizer Chiefs pia wanamhitaji Feitoto.
Na kwa mujibu wa mwanahabari hapa Kaizer Chiefs
Kwa hawa watatu Hansrafael, pengine unamshauri Feitoto aelekee wapi?
Kumshauri anataka pesa. Fei anataka pesa sasa hivi. Miaka 27 sasa hivi nazungumza. Miaka 27 anahitaji pesa. Dili la Fei kwa sasa kiukweli, Simba sasa hivi ndo wako top.
Yeah.
Kwa kile ambacho kimetokea jana, Simba ndo wako top. Wiki moja iliyopita Yanga walikuwa wako juu, lakini jana Simba ni wamekwenda top kwa ofa.
Yeah.
Kwa maana Simba ndo walikuwa wa kwanza kumfuata Fei. Of course ofa yao ilikuwa milioni 600 na walikuwa wanataka kuilipa kwa mafungu mawili kwamba
Yeah.
300 300
hapana, ilikuwa wanatangulia 400 afu msimu wake wa pili wanamaliza 200.
200.
Ofa ambayo Fei alikataa. Lakini pia tunajua kwamba Azam nao wana push kumpa mkataba mpya ambao kwa vyanzo vyangu mimi bado hajasaini Azam mkataba mpya.
Yeah.
Kwa hiyo tunazungumza Fei amebakiza mwaka mmoja na miezi miwili mkataba wake na Azam. Sasa Mo Tajiri ilibidi aje Bongo Jumamosi iliyopita. Umeona? Ile wiki ile, lakini hakufanikiwa kuja. Na niliripoti nikasema muda wote kuanzia sasa Tajiri ataingia nchini.
Yeah.
Of course ameingia nchini. Jana amekutana na wakilishi wa Feitoto na ndo amekuja na hiyo ofa mpya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa taarifa nilizokuwa nazo, anything can happen muda wote kutoka sasa hivi.
Sasa hapo hapo, huu ni mchezaji mwenye mkataba na wanasema mkataba unavunjwa kama watu watafuata taratibu.
Yeah, sahi. Sahi.
Lakini kwa nini mazungumzo yanaendelea na mchezaji angali huu mchezaji ana mkataba? Mbona ni kama hivi wanavunja sheria na taratibu? Na hapa nataka nione nguvu ya Azam FC iko wapi
No, hawavunji kwa mfano, timu ngapi umekuwa unasikia zinasajili mchezaji ambaye ana miaka 3 mkataba, miaka 4?
kwa kufuata taratibu.
Taratibu.
Okay.
Wanachofanya ni kuzungumza na kambi ya Fei. Yaani kambi ya Fei.
Lakini hiyo ni mali ya Azam FC.
Sasa watu si wanataka kumnunua.
Yeah.
Mazungumzo yanaruhusiwa. Kuzungumza na mchezaji mwenyewe ni pale ambapo inakuwa imebaki miezi 6.
Okay.
Lakini kambi yake mna negotiate, bwana namtaka mchezaji wako. Si ndio? Nahitaji huduma yake. Mimi mchezaji wangu utampa sign on fee. Na naomba niweke wazi, kuna vitu ambavyo watu wengi wanachanganya. Watu wanachanganya kitu kinaitwa sign on fee na signing fee. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sign on fee ni pesa anayopata mchezaji. Kwa mfano Simba wanavyomtaka Feitoto, wamemwekea sign on fee milioni 800. Ile milioni 800 sio ya Azam, itaenda kwa Fei akikubali kujiunga na Simba. Kwa hiyo wao itabidi tena waende Azam kumalizana na Azam. I don't know watatoa shilingi ngapi. You see, kwa sign on fee ni pesa ya mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo bana, tunamtaka mchezaji wako. Offer Tutampa sign on fee milioni 800.
Yeah.
Tutailipa hivi na hivi. Tutampa gari, tutampa nyumba, tutampa mshahara huu hapa. Sio? Okay, sisi tuko tayari, mchezaji yuko tayari, nendeni mkamalizane na Azam. Ndo wanaenda sasa kukaa mezani na Azam. Bwana, tunamhitaji mchezaji. Okay, Azam watasema mchezaji anauzwa au hauzwi. Kama anauzwa shingapi? Watabageni, watakubaliana, wataweka mzigo mezani, dili linakamilika. Ndivyo dili zinavyofanyika. Sasa kuna kitu ambacho nataka niwaambie na mkijue kwenye issue ya Fei. Fei wakati anatoka Yanga kwenda Azam, kwenye makubaliano yaliyowekwa kuna vipengele, kuna Yanga na first refusal. Azam wakitaka kumuuza Fei Toto sehemu yoyote, anaulizwa Yanga kwanza.
Yaani hiyo hata kama Fei yeye mwenyewe hataki kurudi Yanga.
Anaulizwa kwanza yeye. Na nadhani first refusal kwenye madili mengi sana umekuwa unasikia. Kwa mfano kama dili la mchezaji gani Manchester? Fabregas na Arsenal na Barcelona.
Nitakutolea mfano. Kwa mfano hiyo uliotoa wa Fabregas, lakini wachezaji ambao wanauzwa wakiwa na umri mdogo, kwa mfano kama United ilivyomuuza Elanga, United ilivyomuuza huyu mtoto huyu Maxi Oyedele kwenda Legia Warsaw, United wana buyback clause kwamba wanaweza wakamrudisha na katika mazingira ambayo yatakuwa ni rahisi kuliko watu wengine.
Fabregas na Barcelona. Yeah. Wakamrudisha Karesi yule back.
Kwa mfano wewe ukienda pale Barcelona au Real Madrid utauziwa kwa bei kubwa kuliko wao. Lakini ile first option of refusal inahusisha mazingira kama haya aliyosema kwa Cesc Fabregas kwamba wakati Fabregas anataka kurudi England, yes, Arsenal waliulizwa kwamba je, mnamhitaji huyu mchezaji?
Chelsea. Mnamhitaji? Yeah.
And that means kwamba kama mkimuhitaji mkae mezani mzungumze.
Yeah, sahi. Ndo hicho ambacho nilikuwa nazungumzia kwa Fei. Lakini moja kati ya makubaliano ambayo yapo kwa uchunguzi wangu mimi,
Na sidhani kama huwa ni kipengele ambacho kinakuwa kiko wazi muda wote. Nadhani kina muda wa kuexpire.
sasa itategemea
Yaani uweze kukuta kwa mfano eti Fei toka alivyokuwa Yanga amekaa miaka 5 au 6, alafu baada ya hiyo miaka 6 hiyo first option of refusal bado ipo. Nadhani ni kipengele ambacho kinakuwa time barred. Baada ya muda fulani ukipita kinakuwa kiexist tena.
Yeah. Yeah.
na makubaliano mengine yaliyokuwepo, endapo Azam watamuuza Fei Toto kwenda Simba, itabidi Azam wailipe Yanga bilioni 1. Sio Fei ailipe Yanga, Azam wailipe Yanga bilioni 1.
B.
Again, nadhani hiyo nayo ni time barred. Sio kwamba yani ni ndani ya muda fulani.
Endapo Azam watamuuza Fei Toto nje tofauti na Simba, labda ameenda Kaizer, ameenda wapi, Yanga wana asilimia 25 ya mauzo. Kwa hiyo kwenye saga ya Fei Toto inayoendelea sasa hivi, hivyo vitu watu wanatakiwa kuvijua, kuvifahamu.
Lakini na naona ukisikia sikia huko Kamanda Jeffrey, watu wanasema Fei Toto akirudi Yanga ni kama anakwenda kujipoteza zaidi, kwa sababu alivyoondoka pale mambo hayakuwa mazuri sana sana.
Naam. Kujipoteza vipi?
Maneno yalikuwa mengi juu yake, wengine sijui sukari, maneno mengi. Watu wanashauri pengine Simba ndio sehemu sahihi sana.
No. Hiyo issue hiyo ya kwamba kupotea mimi sikubaliani nayo kwa sababu najua AFA yeye ndo anajua malengo yake katika maisha haya.
Yeah.
Na hayo malengo yanaweza akatimia kwake yeye na sisi wengine tukaona hayajatimia. Unajua, kwa mfano, kuna siku moja nilikuwa nabishana na mshikaji wangu mmoja kuhusu Ramadhan Singano Messi. Kwake yeye anamuona Ramadhan Singano Messi hajaachieve kitu kwenye mpira. Mimi nikamwambia hapana. Wewe labda aje akawa na make argument kwamba hajaenda Europe. Nikamwambia kwani kwenda Europe lazima? Wewe ndo unaona lazima aende Europe, lakini huyu ni mchezaji ambaye amecheza hapa Tanzania akatoa ubingwa, ameweza kucheza nje ya nchi, kacheza Kongo, kacheza na wapi Zambia, kacheza timu ya taifa, amejipatia assets kwa sababu ya mpira, amejenga nyumba na gari la kuendesha na ana income leo aendi kukinga kwa mtu fulani, ameachieve malengo yake. Kwa hiyo kwa kesi ya Fei
Lakini nafikiri inawezekana ikawa Huyu ambaye ulikuwa unabishana naye alikuwa na matarajio makubwa sana na Singano,
Yani hata yasipokuwa matarajio makubwa, unajua kwa mfano Mkai, mimi si mshikaji wako, mimi naweza nikawa nakuangalia kuna kitu natamani wewe ukiachieve ambacho nakiona mimi, ambacho wewe labda haukioni kwa ukubwa huo au unakichukulia poa.
tofauti na hivi ambavyo
Yani kuna mtu anakuona Mkai kabisa, yani wewe ulitakiwa uachieve kitu fulani kikubwa sana, lakini wewe ukipi kipaumbele hicho. Ndio hapo tunapotofautiana kwenye hayo malengo. Sasa tukirudi kwenye issue ya Fei, Yanga ni klabu kubwa. Sasa unless labda mtu anayesema hivyo amepiga mahesabu yake na akaona kwamba Yanga kwa sasa hivi wako kwenye decline. Maana yake katika mpira timu inaanza kujengwa, inapitia katika peak, alafu inaanza kudecline, alafu inajengwa upya. Ndio cycle ya michezo ilivyo hivyo. Sasa ukiangalia kwa sasa hivi Yanga ni kama wanaiendea decline. Wamefanikiwa baada ya misimu mitatu, wametoa ubingwa misimu mitatu mfululizo, wameingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa, wamefika fainali ya michuano ya shirikisho. Umeelewa? Kwa hiyo kwa level aliyofikia, unless wanaanza kujenga timu upya, kutakuwa na kipindi ambacho watashuka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Fei kwa umri wake anaweza akasajiliwa Yanga katika hicho kipindi, alafu kipindi ambacho Yanga ina decline na yeye yuko hapo. Sawa? Lakini katika hicho kipindi ukakuta yeye ndio the most valuable player nchini. Ukakuta yeye ndio the most paid player in terms of signing fee na mshahara. Kwa hiyo ikawa in terms of on pitch expectations akawa haja achieve kiivo.
Ndio.
Lakini maisha yake mengine anakwenda vizuri. Huo ni mtazamo mmoja. Sawa? Anaweza kwenda Simba ama kama hiki kilichomtokea Chama, kwamba Chama kaondoka Simba, alafu huo msimu ambao anaondoka Simba ndio unakwenda kuwa msimu wa mafanikio makubwa. Kwa sababu kwa mfano kama Simba ikitokea wametoa ubingwa wa ligi kuu, wametoa ubingwa wa shirikisho, wametoa kombe la FA, itakuwa ni msimu wa kihistoria kwenye maisha yao ambao mtu kama Chama anaweza akaangalia akaona da, mimi kweli hapa nimepishana na gari la mshahara.
Yeah.
Lakini ni kawaida katika football, sawa. Na Fei anaweza akaenda Simba pia, hicho kipindi ambacho yeye kaenda Simba, Azam ndo akachukua ubingwa. Sawa, tukarudi kule kule kwamba Fei ameondoka Azam ndio akafungua njia ya mafanikio. Kwa hiyo in football, tunapokuwa tunazungumzia mafanikio lazima tuainishe wazi kwamba ni mafanikio binafsi ya mchezaji, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanakwambia kwa uwazi kabisa kwamba bwana, mimi katika football sijali kuhusu mataji, sijali kuhusu kucheza nje, mimi nataka mzigo wangu tu.
Yeah.
Kwa hiyo kama nitakuwa bilionea kwa sababu ya huu mpira, nimetimiza malengo yangu. Ukimsikiliza mtu kama Benoit Assou-Ekotto anakwambia yeye viatu kwanza alikuwa ananunua nani, anaingia kwenye eBay ananunua viatu vya paundi 30, wala haendi dukani sijui kununua viatu vya bei ghali, kwa sababu kwake yeye football sio mchezo favorite. Yeye mchezo wake favorite ni tennis, football ni kazi kama kazi nyingine ambayo sio lazima mtu wewe unaipenda kufanya.
Tunaweza kuzungumza kwamba tunaweza tukatumia kauli hii, Fei wakati anatoka Yanga kwenda Azam FC, Azam alifuata pesa.
Most definitely.
No?
Lakini pia tukinukuu maneno yake, it seems Fei kuna uhusiano ambao haukuwa mzuri kati yake na viongozi wa Yanga.
Yeah, sahi.
Sasa unajua Mkai, kwa mfano hapa sisi tuna kipindi tunajiita kipindi namba 1 cha michezo.
Yeah.
It's quite possible kwamba na sisemi, ni mfano tu, sisemi kwamba ndio uhalisia.
Yeah.
Inawezekana labda mwenzetu kama Ashraf hapa akawa hana maelewano mazuri na programs manager, maisha yake hapa hayawezi kuwa ya furaha, hata kama hiki ndo kipindi namba
Yeah. Yeah, ni kweli.
Lakini chachu kubwa ni pesa.
1. Si ndo nasema yani wewe nani Hansi, unaweza ukawa hapa unalipwa milioni 50 hapa Crown, lakini una furaha.
Fei, Fei, Fei.
Ile milioni 50 wewe unaweza ukaiona mateso.
Yes, yeah, ni sahihi. Lakini chachu kubwa ninayoamini iliyomuondoa Fei Yanga kwenda Azam ilikuwa ni pesa, kwa sababu Fei alikuwa brand yake inakuwa na pesa aliyokuwa anaona ana deserve kuipata hakuipata.
Yeah.
Mshahara aliyokuwa analipwa Yanga, Azam ameenda kudouble sijui mara ngapi, tunazungumza zaidi ya milioni 20.
Mambo ni mengi na tetesi zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hili sakata la Feisal Salum Feitoto, tukiwa tunaenda kutamatika kwa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, kumekuwa na taarifa mbalimbali zikitolewa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kutimkia mitaa ya Msimbazi. Lakini kubwa zaidi Hansrafael Mombeki aliweka wazi na kusema kwamba breaking news, Simba weka ofa mpya mbele ya Feitoto. Na alitoa taarifa kuhusiana na ujio wa Mohamed Dewji. Mo Dewji amekutana kambi ya Feitoto ili kumshauri ama kumshinikiza kuweza kuweka huu usajili, na unaambiwa kwamba Mo amefanya kikao na kambi ya Feitoto hapo jana jioni jijini Dar es Salaam, na ameweka ofa zifuatavyo nono, na ameipikwa ile ofa ya Young Africans akisema ofa ya kwanza mkataba wa miaka 3, ya pili signing on fee pesa Fei akisaini shilingi milioni 800, lakini ofa ya tatu mshahara kila mwezi milioni 50, ofa ya nne ni nyumba, ofa ya tano ni gari, lakini pia atapata bonus kila atakapofunga na kuasisti. Kumbukwe ofa ya Yanga ilikuwa ni shilingi 750 milioni kama signing on fee, lakini pia wakiweka mshahara wa milioni 45 kwa mwezi. Na Mo bado yuko nchini, chochote kinaweza kutokea kuanzia hivi sasa. Na taarifa ni kwamba Fei bado hajasaini Simba, Yanga wala kuongeza mkataba Azam FC. Lakini ikumbukwe pia kama Fei atauzwa Simba, basi Yanga watanufaika na huo mkataba. Haya ndo ambayo yamezungumzwa na kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na Feisal Salum Feitoto, ambayo inaonekana kwamba uhitaji umekuwa mkubwa sana kwa hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga, lakini kuna taarifa pia Kaizer Chiefs wanauhitaji na huduma ya Feisal Salum Feitoto. Hivyo chochote kinaweza kutokea kuelekea dirisha kubwa la usajili. Tusubiri kuona Simba ama Yanga ama Kaizer Chiefs wataweza kufaulu, kwa sababu Feisal Salum Feitoto sasa hivi anachokihitaji ni pesa tu, maokoto, ili kuhakikisha kwamba anakuwa katika nafasi nzuri ya kiuchumi kwa upande wake. Tuambie maoni yako kwenye hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.